Maji, baada ya break fupi tumerudi tena, tuko na mada yetu ile ile ilikuwa imepamba moto sana, yani nimefurahi, kila mtu amechangamka. Hichi kitu kwa kweli tukiweza kupaza sauti wote tutaweza kufanikiwa. Na tulikuwa tumeishia kwenye udhalilishaji wa kiuchumi kwa upande wa wanaume, hasa hawa wenye ndoa zao.
Kabisa.
Madam Sabai, hebu tupe experience huko.
Yeah, huu udhalilishaji ya wanaume wana matatizo. Hawa wanaume wanatudhalilisha.
Mhm.
Mimi maelezo yangu nitagusia sana udhalilishaji wa kiuchumi, nitagusia na udhalilishaji wa kiafya katika haya maelezo ambayo ninatoa,
Mhm. Mhm.
Yeah.
kwa sababu nikikwambia kwamba hawa wanatudhalilisha ni kwamba mimi niko nyumbani na familia, nina watoto 8 tayari,
Mhm. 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 Mhm.
Mashallah.
Mhm.
Mungu aniwekee mwenyewe.
Amin.
Nina watoto 8.
Mhm.
Watoto hao wanataka kula, watoto hao wanataka kusoma, watoto hao wanataka kuvaa, watoto hao wanataka kupelekwa, yani wanahitaji kila kitu, na wananitegemea mimi, wanamtegemea na baba.
Mhm. Unahitaji kutibiwa. Mm. Mhm. Mhm.
At the end, baba anatoka, aidha ana mke mwingine, sikatai, ni sheria.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa cha kuumiza zaidi, mtu anaondoka na kuachia pesa pengine 5,000.
Mhm.
Anakwambia hii hapa 5,000 utakula na fanya
Mm.
Fanya maarifa ndo
maarifa, in short fanya
Ehe.
zao.
maarifa. Sasa mimi mwanamama ni ndani na watoto team, unaona sasa
Mhm. Mm.
Ehe.
sina uzazi wa mpango. Twende kwenye uzazi wa mpango.
Mhm.
Hataki.
Mbona watu hawajafanya hivyo?
Mm.
Kweli.
Unatafuta maradhi. Sasa wahudumikie watoto, unaweza kuwahudumikia inavyopaswa?
Mhm. Mm.
Huwezi.
Mhm.
Lazima ufanye nini? Uzazi wa mpango, kwa sababu wale watoto, mchezo unaenda, watoto wanakuja zao duniani, unaweza kuwashughulikia?
Mhm. Mhm. Utashindwa.
Huwezi.
Utashinda.
Mhm.
Lakini sasa basi uachie hela ya kutosha.
Mm.
Inafika siku unaniachia mimi 5,000, naambia nifanye maarifa. Wewe unaenda wapi? Mara ni unapiga simu uko wapi? Yaani nipo kazini, kumbe yuko kwa mama Happy anakula restaurant huko.
Anakula.
Mzigo wa kando.
Umeona? Yuko wapi? Kamtafute.
Analisha watoto chuzi la maji
Analisha
Kwa
huku.
wenyewe.
babuai lunch mchana.
Mm.
Anakuja huko anakuta mchuzi wa maji na nini na wali wa kuchemsha, anakuambia mimi nishashiba.
Mm.
Sijisikii kula nina gesi. Jamani, tunafanyiana
Unajua kwambia nishashiba. Atakwambia unaumwa.
ndio maana niko hawa wanaume wanatudhalilisha.
Gesi gesi. Mhm.
Kweli kabisa.
Yaani wanatuumiza, lazima tubadilike.
Yeah.
Yusuf, naona familia. Hivi kweli naona afanya kitu kama hicho kwako?
Hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu yale yanatokezea pia kutokana na ukosefu wa hiyo elimu kwanza.
Mm.
Kweli.
Tayari
Ndio.
Mhm.
watu wanakuwa hawana, wanahisi kwamba wanafuata pengine mila kama nilivyosema, pengine wengine wanasema mila, wanahisi mwanamke kwanza ni mtu wa kukaa nyumbani tu
Mm.
Sawa sawa.
tayari.
Mhm.
Kwa hiyo na mwanamke pengine wa kulea tu
Ndio.
Mm.
tayari. Kwa hiyo wanahisi kuzaa watoto wengi na vitu vingine hivyo sio katika udhalilishaji. Kwa hiyo ile elimu imekosekana, nadhani ni hivyo tu.
Ndio. Ndio.
Mhm.
Hata na wengine pia ni
Lakini pale inaingia kwa udhalilishaji, maana umemkataza mkeo kutumia mzazi wa mpango, mtaendelea mtazaa wale watoto wataongezeka.
Mm. Mhm.
Lakini mwanadamu si atu nini, si kwetu hatujui, leo niko vizuri, kesho nimeamka na maradhi.
Yeah.
Ndio sasa,
Pale nikikuomba pesa, labda mume wangu nipe pesa nikamtibu mtoto, ukiniambia mimi sina, pale unamfanyia ule mtoto udhalilishaji
Mm. Yeah.
Ndio.
kwamba hana haki au hauthamini maisha yake yeye.
Mhm.
Kwa hiyo pale unakuwa
Yes.
Hebu tumpe Mr.
umefanyia udhalilishaji
Abdul nafasi aongee.
Yaani subiri kwanza, subiri dire mwongozaji. Hapa hapa mimi nagusia.
Mhm. Mhm.
Yaani huyu hapo sasa inakuwa umemdhalilisha mama
Na watoto.
na watoto
na watoto
watoto wako, damu yako unaidhalilisha.
Mhm.
unaidhalilisha,
Kinachofuatia ni kwenda majumbani kuomba.
ndio kuingia sasa.
kuomba kabisa,
Baadaye unaitafuta ile udhalilishaji wa kingono unatokea wapi?
Mhm. Mhm.
Mtoto hujampa kula, ataenda kufanya nini?
utaenda
Naenda njoo njoo chukua, njoo chukua.
Njoo chukue pesa. Kwani bwana kashampa 5,000 ya nje iache? Wakati wewe baba ndani umeshindwa kumhudumikia mtoto
aachi
Na si kwamba hawana pesa bo.
hata siku moja.
Si kwamba hawana, wanazo pesa
Haachi.
wanazo
bo. Yaani wengine wanazo pesa. Utamkuta yuko restaurant amepiga buffet la maana, watoto wake huko kawaachia 5,000.
tena na wenzake kule kawaita
Unajipandikiza bwana, unaoa wake wawili, watatu, wanne,
Tena huko anaitwa Alwatan ujue. Anakunywa bia.
kabisa.
kuwahudumikia huku huwawezi.
Tena si unakuta wewe mwenyewe anao mpaka na marafiki zake.
Mimi naona hii point hii inaniumiza rohoni.
Ndio, anapiga bia 20 alafu huku ananunulia, yani Alwatan kule anapewa jina, anaweka heshima baa.
pole sana.
Inaniumiza.
Yaani watu wanakuambia
Lakini nahisi mimi tutabadilika.
Challenge hiyo inakuja pia kutokana ukiachana na elimu. Kuna wengine ni marafiki.
peer pressure.
Yes.
Yes, kabisa.
Marafiki wana influence baadhi ya wanaume wengine, tunaweza tukawa tunafanya matatizo kama hayo kwenye familia zetu.
Mhm.
Mhm.
Ndio.
Yeah.
Unakuta kuna rafiki anaweza kawa labda yeye anaweza kawa hafanyi kwamba kwa sababu labda akashamtegea kitega uchumi maybe familia yake.
Yeah.
Ndio.
Mhm.
Anaweza kawa kushawishi wewe personal, wewe kama wewe mazali ni rafiki yangu, maybe huyu rafiki yangu Kwake kashamtegea maybe mkewe, labda kuna duka, kuna baadhi ya asset nyingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa
Anaweza akawa ananishtua mimi, twende mchana tukale kitu fulani au tuwe tunatumia tuna spend kiasi fulani.
ndio sasa.
Kweli kabisa.
Sasa unakuta nyumbani huku aweze kuendana na maisha mazalimia, huyu ni rafiki yangu, yeye mshahara wake unakuta anautumia kutokana na starehe zile, mfano tunaenda kwa Bavuai, tunaenda somewhere sehemu nyingine, tunaenda kutumia, lakini na yeye atahitaji, mfano kama mimi nitahitaji niendane na rafiki yangu, matumizi tutakayoenda kutumia kule.
Mm. Yeah. Ndio
Kwa hiyo nitaanza kuyapanga nyumbani huku ni wanyime, ili mimi niendane na wale wenzangu tunaoenda kule, isiwe kila siku
Kabisa.
usionekane dhalili.
Wewe dhalimu.
kila siku bana, tuna mshahara piki zetu hazijapishana sana, lakini itabidi bana na wewe siku moja moja at least angalau japo chupa kidogo, meza kidogo
Yeah.
Kwa
ipendezeshe.
Lakini mie Abdulhafiz, mimi siwasemei wanaume wote,
kweli kupendezesha.
Ndio, ndio, sawa sawa
napenda munielewe jamani. Kuna wanaume ambao hawako hivyo. Kuna
Yeah, si
sawa sawa,
wanaume wanajali familia zao,
wote, si wote.
ndio,
kuna wanaume wanahudumikia watoto na wake zao tena vizuri, lakini hawa ambao wachache hawa ndio wao wanaotuharibia
Kweli kweli
Ndo vishawishi.
jamii, wanaoharibu jamii.
kabisa.
Yaani kuna ile let's say utakuta unaambiwa samaki mmoja akioza ni wote.
Yeah,
ndio,
Yaani utakuta kuna watu kama saba wako na very positive mind, lakini mmoja tu anaharibu wenzie, ndo wanakuwa exceedingly. Kila siku zinavyozidi kuendelea matukio yanazidi kwenda. Mtazamaji, turudi kwenye kuzichambua baadhi ya sababu zinazosababisha, even though kuna sababu nyingi zimetolewa hapa, zimeelezewa, lakini naomba tuziongelee tena. Kwanza, sababu ya kwanza ni ile hali ngumu ya kimaisha inafanya mpaka watu wanaingia kwenye aina tofauti tofauti za
ndio
Aina tofauti za
udhalilishaji.
sasa
Yeah, kama vile utajikuta wewe nyumbani hakuko vizuri, huna kazi, halafu umesikia kuna
ndio, ndio,
nimesikia.
kijikazi fulani sehemu fulani, huna jinsi, itabidi uende, unajua ile. Lakini ukifika kazi yenyewe unaambiwa mpaka tusaidiane. Mimi mwenyewe ni muhanga, lakini
tusaidiane.
actual, ndugu mtangazaji, kuna baadhi ya wanaume kujishughulisha hawawezi.
sikukubali.
Ukijitizama wewe una familia, familia yako utaipa nini?
Yeah.
Utailisha nini? Wakati wewe ni baba ambao unategemea, umekaa ndani tu hivi, nenda mtoto anakudai ile pesa, mtu huna pesa,
Yeah. Yeah.
Kweli,
huna chochote. Kweli hilo changamoto tunaweza tukaitatua kweli?
Hiyo pia ni sababu kabisa kwamba baba wakishindwa majukumu yao inapelekea watu wengine kuja kuathirika.
sababu kabisa kabisa.
Ndio
Unajua, na sisi ni wahanga. Kama kwa mfano mimi ilitokezea actually, nilienda kuomba kazi sehemu, kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri zile sifa zikawa zimekidhi, lakini kitu kimoja tu niliambiwa nimsaidie kwanza meneja na mimi ndo nisaidiwe.
sasa pole sana.
Nikarudi nyumbani na ilikuwa it was so hard time, yani nilikuwa niko frustrated, nilikuwa niko kwenye kipindi kigumu sana, lakini nikaona no way, easy come easy go, let it go.
Utumiaji wa madaraka vibaya.
Niliwacha tu iende zake, yeah.
Yeah, kabisa
Yani niliacha tu iende zake, nikasema Mungu yupo na mimi na nina uhakika ananipeleka sehemu ambayo ni sahihi, kwa sababu hata kama nishiriki kile kitendo, manake ule mshahara nikiupata tu nitakuwa kisaikolojia nasema this is not what I deserve. Mimi sistahili kuwa hapa no matter what, lakini mimi sistahili kuwa hapa. Ningekuwa nastahili nisingetakiwa nitoe rushwa ya ngono. Lakini sababu nyingine ni kutumia madaraka vibaya, kama alivyoongea Madam Sabahi.
Kabisa.
Wale watu ambao wana ngazi fulani wanakuwa ni waonevu sana kwa watu wa chini,
kabisa.
Ndio, ndio,
kwamba kwa sababu mimi ni manager, kwa sababu mimi ni CEO, kwa sababu mimi ni mtu fulani kwenye
Bosi wa kampuni fulani.
hata na kwa vyuoni hivi wanafunzi wanasoma mavyuoni, unakuta ni mwalimu
serikali. Yes. Oh my God.
Kweli walimu wenyewe wana kweli kabisa
sasa wanatumia madaraka vibaya, unataka A
Ndio
Yes, sababu kama zote yani.
hivi, yaani unakuta hata mwalimu anaweza kukutafutia sababu tu akakuanza kukufelisha, yani supplementary anakupa pale, anaanza kukuandaa kabisa, anajua kwamba
supplementary carry every day.
unajua
huyu nikimpa hiki, mwisho wa siku nikimwambia lazima atakubali ili aondokane na hizi sababu.
Yeah.
Kwa hata walimu nao pia tuangalie, naona
Ndio
Unajua kuna baadhi ya wanafunzi hawasomi vyuoni, yaani mtu anasoma lakini hashiriki katika, yani haingii klasi,
yeah, kweli
kabisa
assignment hafanyi,
tunaona hivyo
kabisa
Yuko na
kabisa,
kabisa
testi hafanyi,
principal.
afanye yes kabisa,
kabisa
msubirie siku ya matokeo.
kabisa
utashika
Unajua mimi nimesoma na mwanafunzi design huyo, yaani yuko busy na maisha yake, lakini sasa wale mabwana zake ni nani? Ni mwalimu huyu mmoja ambaye yupo katika hicho kitengo na kuwekea A B, yaani anakufanyia hivyo tu, alafu anakuprintia cheti, chukua cheti chako.
walimu
What?
kabisa.
Muulize ana nini gani? Ana first class, kafanya nini darasani?
hayupo
Hajafanya kitu.
Muulize, mpe kazi, anaweza kufanya?
hafanyi
Yaani ni mtu ambaye yuko tiro, Yaani mifano katika jamii ipo mingi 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 sana.
Mingi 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 sana.
Sana.
Lakini pia hii sababu moja ya imani za kishirikina pia inaharibu sana. Kuna wengine albino wanauliwa, ndo kama hivyo ubakaji, mtu anaenda kumlawiti mwanaye wa kumzaa. Sio kwamba ni labda amezidiwa, hapana. Ameenda kwa mganga, ameambiwa unatakiwa uwe na pesa, kwa hiyo masharti
Fanya
Fanye kitu fulani kabisa.
yako ukafanye kitu fulani.
ndio
Albino wamekuwa wakiuliwa sana kwa sababu ya imani potofu za kishirikina. Tuongelee katika madhara ya vitu vyote hivi tulikuwa tumeviongelea. Cha kwanza kabisa kuna yani, yes, kuharibu watu kisaikolojia.
Kuharibika kisaikolojia. Yeah. Kisaikolojia kabisa.
Sababu vitendo vingi vinavyotokezea unakuta mtu anapatwa na stress mpaka wakati mwingine sababu nyingine yani unakuja kusababisha kifo.
kupelekea vifo.
Vifo kabisa, vifo.
Wengine vifo ya
Yeah.
Mtu anaamua bora
Pia maradhi ya kudumu
Maradhi, pressure,
maradhi.
yanaongezeka,
kuongezeka kwa maradhi au kuenea.
Yeah. Maradhi ya kuambukiza na
Na kwa sasa hivi ukiangalia
yasiyo
yasiyoambukiza.
nini idadi kubwa ya maradhi yanaripotiwa, pressure, sijui hii kupanda kushuka, nini tatizo?
Yeah.
stress.
Stress zile,
wasiwasi
Unajua pale ambapo wewe mtoto nani baba ushamwachia mama ile pesa iliyokuwa haitoshi, anakaa anawaza,
wasiwasi
Yeah.
anafikiri, mimi watoto wale nini, pesa hii nikanunue nini? Yes, unamuaffect kisaikolojia yule, kwa
kweli.
Lakini pia hiyo ina yeah.
at the end unampelekea matatizo ya stress, mara unamkuta. Ndio maana mamama wengi wana maradhi ya pressure.
Lakini sasa hivi hata sio wamama tu, hata umri wetu sisi wasichana, unakuta mtu ana miaka 18 mpaka 20, mtu anakwambia mimi na pressure au mimi na maradhi ya moyo.
Ndio wadogo.
Wapo ya wapo.
Umekulia wapi?
Yes. Kutokana na familia, family problems, hata wale wazazi wakipigana pigana watoto wanaathirika sana.
Stress. Family. Family wanatuharibu pia. Wanatuharibu kabisa.
Yaani wanaathirika sana. Nyingine tukimalizia, ziko nyingi lakini tumalizie na hii. Kuna haya madhara mengine yanayopatikana ni kuzalisha watendaji ambao ni tuseme ni hafifu au tuseme ni hawana sifa.
Kabisa.
Yaani ni kujenga kizazi cha watendaji wasiokuwa na sifa. Kwa mfano tukizungumzia hao watu ambao ni wanachuo wanapewa vyeti ambavyo
Kutokana na
havistahiki.
havistahiki
havistahiki.
Na hii inakwenda kule kwenye kujenga taifa la baadaye, maanake
kabisa.
Yes.
maendeleo
Una
Maendeleo.
tayari. Maanake kama sasa hivi mtu anapewa cheti sio sahihi kwake
kwa mfumo huo
Yeah.
Yeah.
tayari, nini tuna expect baadaye? Tunampa mkandarasi ajenge barabara au ajenge magorofa, lakini nothing
Ndio
Ndio yale
in mind.
yanaanguka day after day.
magorofa yanaanguka kila siku.
Hata jana niliingia TikTok nikaona hata hiyo habari ilirushwa nakumbuka.
Yes,
Yaani ilikuwa kuna ghorofa limeporomoka limeua watu.
Yeah, kuna magorofa yeah. Watu wangapi sijui sasa hivi washaongezeka wengine katika majeruhi.
Yeah. Hayo ndo madhara ya kufanyaje?
Walikuwa majeruhi kama 17 na watu waliokufa sio walikuwa wanne wangapi, washaongezeka wengine.
Ya kupata watu ambao sio watendaji, yani hawastahiki kukaa kwenye vile vitengo.
Yeah, kabisa.
Unamwajiri mtu hastahili pale, unafika amesinzia tu kama hivi, hana kazi, hajui afanye
Hajui cha kufanya,
hajui afanye nini.
nini, hana utendaji.
hajui.
They are not even creative.
Yeah.
Hawezi kuwa creative kwa sababu pale alipowekwa hapamuhusu, hapamuhusu kabisa.
Hapa muhusu.
Sasa kutokana na mambo yote haya, nini kifanyike?
mimi nahisi kwanza, kwa kuanzia, mimi nahisi hii kwa sote tumeelezea hapa, kila mmoja atoe, kwa sababu sisi ndo ambao tunawapa wale
Yeah.
Yeah, kweli.
watazamaji, kwa sababu sisi tumeelezea aina, sasa na wao wanatamani kujua.
Yeah, sasa nini kifanyike?
Nini kifanyike?
Mimi nahisi kwanza kuondoa muhali kwa wahanga
Yeah,
Yes.
Yes, that's the first point.
kabisa.
hawa. Wahanga hawa tusionee muhali, ikiwa ni kaka, hata kama ni baba, ikiwa ni mwanao, muondoshee muhali, kwa sababu jamii itaenda vibaya.
Ni nani? Kila mtu huvuna anachokipanda.
Yes.
Yeah, kweli.
Yaani wewe haiwezekani umeenda kumdhalilisha mtoto wa watu, ama umemdhalilisha mama yako, au wewe mwana baba umemdhalilisha mke wako, at the end utizame tu no, kwa kuwa ni mume wako.
Yeah.
Ah, no, mimi nahisi tuondoe umuhali kabisa, muhali
Dada Lydia, kitu
Yeah.
Kwa upande wangu mi nadhani mashirika yanayohusiana na mambo ya kupinga udhalilishaji wawe kipaumbele katika kutoa elimu kwa jamii ili tuepukane na hivi vitendo.
kingine? Yeah. Yeah.
Maana ukiangalia wao wenyewe kama mashirika pia wengine ndio kutokana na muhali wanapotezea kesi pale, sio vizuri.
Yeah. Yeah.
Bora wapambane na kesi mpaka mwisho ili kuondoa udhalilishaji.
Yeah.
Kama kweli wameamua kuondosha udhalilishaji, bora wawe kama ni waandae clubs zile, mfano wapite machuoni, kama sio wanafunzi wa chuo, wengi ni wahanga wa udhalilishaji.
Yeah, kuandalia zile femina clubs zilikuweko.
Ehe, hata kwa jamii pia mnaweza tu mkaungana na government au serikali, mkaandaa labda mkutano labda kwa mwezi hata mara mbili au hata mara moja.
Yeah. Yeah.
Ile elimu pale itawasaidia wale watu kuwafanya kuwa aware kuondokana na ule udhalilishaji.
Yeah. Na kwa kuongezea tena kitu kingine ambacho kitatusaidia sana, kwa sababu tunajua sadaka huanzia nyumbani.
Yeah, kweli
Familia.
Tuna ile kitu ni utamaduni fulani kwamba siwezi nikamtajia mwanangu neno kubakwa akiwa na miaka 3. Wakati tukiwa tunaongea nao, yani tuwe na ile kawaida ya kukaa shura.
Kuweka wazi watoto.
Yes.
Sasa hivi ni nini? Ni
Kizazi cha
Tukae shura at least twice a month.
zama za uwazi sasa hivi, mtoto usimfiche, mweleze.
Kaa na watoto wako wote, kusanya, waambie kuna hichi, kuna hichi.
Sasa
Jaribu kuambia hata mtu akikufanyia hivi njoo report. Alafu pia wazazi kuna upande mwingine wanachangia kwa sababu mtoto anaweza kuja mjengea ile urafiki. Unajua kuna ile mazingira ambayo is not friendly.
Ba.
Hata kushare unashindwa. Au utakuta mtoto, mama, mjomba sijui kanifanya hivi. Toka hapa mbwa wewe.
hawezi kukufanya
Anampiga. Hawezi kufanya hivyo.
Na hiyo pia
hivyo.
Like that.
inapelekea hata nini kuishi naye, kwa sababu mama au mzazi ambaye anaishi naye mtoto nyumbani, yeye ndo anaishi naye kwa akiishi naye kwa ukali, mtoto ana copy pia
Waaminini watoto wenu. Yeah, of
Ndio.
tayari.
course.
Sasa na wewe ukiwa unamfanyia ukali na hivi na hivi, ile inamjenga kwamba kisaikolojia pia inamjenga tayari, haimjengi kimaadili mazuri, atafikiria hivyo tu, lakini pia ana ukali na baadaye atakuwa anatolea wenzake ukali tayari.
Yeah. Yeah.
Kama ni hivyo
Yaani hata hivyo wazazi washirikiane wote kwa pamoja, sababu mababa siku hizi anarudi nyumbani yeye na simu yake, hajui kama mtoto ana nini wala ana nini.
yeah.
Halafu ikitokezea issue unasikia wewe ndio umemlea vibaya, basi ndio uko hapa nyumbani. Sio, of course kwamba ana take advantage kwamba mama ndo anakaa muda
Yeah,
Hayuko nyumbani.
mrefu na watoto, lakini ujue na wewe pia unahusika.
ushirikiano.
Una responsibility.
Tenga time at least twice a month, ita watoto wako wote wa kike na wa kiume, usione haya kwamba mtoto mdogo anajua kubakwa sio nini, au utakuta like kuna katoto ketu nyumbani hivi ni niece wangu, ni kadogo dogo. Sasa there was a day nilikuwa nimekamata pads, akaniuliza hii ni nini, nikamwambia. Sasa kuna mdogo wangu, ah, she's still young, usimwambie kama hey, she's 11, anatakiwa ajue kwamba hii ni nini, inatumika kwa ajili gani. Hiyo itasaidia mtoto ajue hichi ninachofanyiwa sio kizuri, na aweze kuwa hata friendly na yeye anaweza kuripoti kwamba mtu amenifanyia kitu fulani. Lakini kama wewe ulipo tu mtoto, baba sijui toka hapa, sijui hakuna, haiko vizuri. Kitu kingine jamani, cha kumalizia malizia.
Ya, labda katika nini solution ifanyike, kwa sababu pia kwa mfano kama huku chuoni tunapo, kwa upande wa serikali maana yake solution ifanyike, kwa sababu sasa hivi teknolojia inakuwa tayari, nadhani hapa kila mtu ana simu, kuna hata hivi vyombo vya habari tayari. Kwa hiyo teknolojia inakuwa na teknolojia inamuumbua mtu tayari.
Yeah.
Unafanya jambo leo, baadaye unakuja kuliona hili jambo nilifanya mie, ushajisahau, lakini teknolojia ina remember.
Mhm. Yeah.
Sasa kama vyeti kwa mfano, kama tutakuja maendeleo ya baadaye tayari, ukiachana na maendeleo ya baadaye, watu ambao wanadhalilishwa ofisini, tabia zao ni ukule, tunarudi chuoni, katiliwa A, katiliwa nini, anarekodi kwenye system tayari, ili inavuta kumbukumbu, huyu alitiliwa tu, hamna coursework nini zile mitihani na vitu
Yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
kweli.
Mhm.
vingine tayari.
Mhm.
Baadaye yule yule chuoni wenzake wanajifunza vitu vingi, ikiwa ni tabia tayari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiachana na tabia na mambo ya rushwa, maanake wale wanaona wanatumia effort yao, hawatoi rushwa, lakini wale waliotoa rushwa, rushwa inaanza pale, kajifunza pale.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo hata anapokuwa mkubwa na yeye anaongoza watu, anataka watu wampe rushwa.
Yeah. Mhm. Yes, yeah, that's true.
Shaona eh? Kwa hiyo kwa taifa la baadaye, manake hizi teknolojia tuzitumie vizuri tayari, ili baadaye tuzitumie katika kuwakamata watu ambao wanafanya ya nini udhalilishaji.
Mhm. Ndo kujenga vizazi ambavyo sio halali. Mm. Yeah.
Sawa.
Lakini kitu kingine jamani, tusipende mteremko, tuwe wachapakazi, tusiwe tegemezi, halafu tuwe watu wanaoridhika. Unajua kuridhika sio kwamba eti usijizalishe zaidi kwamba hapa nilipo kinanitosha. Hapana, ridhika kwamba Mungu kanijalia hichi na huu ndo uwezo wangu, lakini natakiwa nipambane zaidi kama nataka kufanya kitu fulani. Tuishi na ndoto zetu. Unataka ununue gari, fanyia kazi, fanya kazi yako halali, ingiza kipato halali, ununue gari.
Sawa.
Sio unataka kununua gari unategemea uende kwa nani, sijui huko uende kwa sponsor, sijui haiko hivyo.
Sponsor.
Baadaye unakuja unadhalilishwa bila hata kujua. Na kitu chengine jamani, Mr. Yusuf, hebu tueleze kitu gani kingine kifanyike ili kuvitoa hivi vitendo.
Actually kwa upande wangu mimi labda nahisi tuweke msisitizo kwenye sheria.
Yes.
Unakuta sheria labda ya alofanya udhalilishaji wa kijinsia fulani unasema labda miaka 30 au miaka 10 au miaka 20.
Sasa
Unakuta mtu anapoenda kupelekwa kwenye ile kesi hafikishi idadi ya ile sheria inavyotaka.
sasa
Yeah.
Inasema kama ni miaka 30, lakini unakuta baada ya miaka 2 au robo mwaka tu yupo mtaani.
ashatolewa. Sasa
Kwa hiyo yule mhanga alifanyiwa lile jambo
Si bora hiyo miaka.
ndio
anaona haina sheria, haina nguvu ile sheria, na wale wengine wenye kuijua ile kesi wanaona ah, na sisi
Yes.
Inawavunja moyo,
tunaweza tukafanya.
Unavunja moyo kweli,
inawavunja moyo.
Kwa hiyo inaweza sheria ikiwa haijatiliwa msisitizo wala mkazo, Inaweza ikawashajiisha wengine waendelee kufanya kitu kama hicho.
sahihi. Lakini hii issue ya kufuatilia pia wawe na follow up ya kesi, kwamba kesi yangu imeishia wapi, sababu ukienda tu kuitupa kesi pu, mhusika ametupwa huko na umekaa kimya, ujue kwamba huku huwezi kujua kinaendelea nini, kwa sababu ukinyamaza kimya, maana yake watu wataidamp. Niwashukuru sana kwa kuungana sote kwa pamoja kwa kupaza sauti zetu, na imani zimesikika na watu watafuatilia na wataweza kutendea kazi, na sisi pia tuwe mabalozi wa kuweza kuwashauri wenzetu na kuzifanyia kazi kwa pamoja, sio tunaongea sisi wakati sisi ndo tuwe ni watu wakorofi behind the camera. Kwa hiyo tuwe real, hivi vitu tulivyoviongelea sote tuvitekeleze, lakini pia tuwe watu wazuri katika kushauri wenzetu. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa muda wako. Jina langu ni Ashrina Khatibid, nilikuwa na timu yangu hapa tukielezea mjadala wetu, na hapa ndio mwisho wa mjadala wetu. Tulikuwa tukijadili kuhusiana na udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, na ni mengi sana yameongelewa, na imani tumejifunza kwa pamoja na tutaendelea kuyatekeleza, na sisi pia tutaweza kuwa mabalozi. Jamani, tuwe mabalozi wa kuweza kuelimisha jamii huko nje, sio sisi tunaongea hapa alafu behind the cameras ndo watendaji wakuu wa hivyo vitendo, lakini pia jamii kwa ujumla. Nikutakie tu maisha mema, fanya utekelezaji wa kile ulichojifunza, yasiwe ni mwisho tu wa hapa, uwe na wewe ufanye vitu vizuri, uweze kuelimisha jamii yako na familia yako kwa ujumla. Usisahau kauli mbiu ya mwaka huu, jali utu sio kitu. Lakini pia nikukumbushe kututembelea katika Instagram page yetu mavips_pictures, YouTube channel Mavips Pictures. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare link ili uweze kuwafanya watu wengine waelimike pamoja. See you next time.